Ni nani mwenye nguvu zaidi? Anayebembeleza akimbilie mlango wa wengine au yule anayekaa kitini mwake akiwalazimisha wengine waje kwake? Msikilize Robert Greene anasema, "Make other people come to you, use bait if necessary." Yaani, fanya watu waje kwako, tumia mtego ikibidi. Hii ni sheria ya 8 ya kitabu The 48 Laws of Power. Inazungumzia kanuni ya msingi ya nguvu. Usiwahi kuonekana kuwa mtu anayekimbizana na watu, nafasi au fursa. Wakati mtu anapojitupa kila mara akijaribu kuwasaka wengine ili wamkubali au wampe nafasi, anajionyesha kama asiye na thamani. Kukimbizana ni dalili ya udhaifu. Ni ishara kwamba wengine wana thamani zaidi kuliko wewe. Lakini mtu mwenye nguvu ya kweli hujua siri ya kungojea. Yeye hubaki kimya, imara na thabiti, huku akijenga mvuto ambao huwafanya watu wengine waje kwake kwa hiari yao. Nguvu ya sheria hii ipo katika udhibiti wa mazingira. Unapokimbizana na watu, mara nyingi unakubali masharti yao, muda wao, mahali walipo na namna wanavyotaka mambo yaende. Lakini unapowafanya wakujie, unakuwa umeshika usukani wa kila kitu. Wewe ndiye unaamua muda, unaweka masharti na unadhibiti hali. Zaidi ya hapo, hadhi yako huinuka. Kadri unavyokuwa mgumu kupatikana, ndivyo thamani yako inavyoongezeka. Hii ndiyo sababu viongozi wakubwa, watu wa kifahari au hata wasanii maarufu hutengeneza mazingira ya mvuto badala ya kukimbizana na kila mtu. Wanajua thamani yao huongezeka pale wanapowafanya wengine waje kwao. Mfano wa kisasa tunaweza kuuona kwenye biashara. Fikiria kampuni ya Apple. Badala ya kukimbizana na wateja wake kwa matangazo ya bei ya chini kila siku, Apple hutengeneza bidhaa ambazo zina mvuto wa pekee. Wakati iPhone mpya inapotolewa, sio kampuni inayowatafuta wateja, bali ni wateja wanaojipanga foleni ndefu ili kuipata. Hii ni picha ya wazi kabisa ya sheria ya 8 ikifanya kazi. Wengine wanakuja kwako kwa sababu thamani na mvuto tayari umejengeka. Hata maisha ya kila siku hayako mbali na hili. Kijana anayetafuta urafiki au uhusiano mara nyingi huchukuliwa kwa heshima zaidi pale anapokuwa na maisha yake yenye kuvutia. Ikiwa ataonekana kila mara akiwafuata watu, kuwapigia simu bila kupumzika au kuomba kila mara, anadharaulika na kuonekana asiye na thamani. Lakini mtu mwenye maisha thabiti, ana shughuli zake, ana marafiki na anaonekana kujitegemea, kwa kawaida ndiye anayewavutia wengine. Anakuwa kivutio na watu wenyewe huanza kumtafuta. Namna ya kutumia sheria hii: 1. Ujuzi adimu au wa kipekee. Jenga ujuzi au utaalamu ambao si rahisi kupatikana. Watu watalazimika kukutafuta wewe pekee ili kupata msaada. 2. Kuwa mtoaji wa huduma au bidhaa muhimu. Tengeneza bidhaa au toa huduma ambayo watu wanaihitaji sana, hivyo watahitaji kukutafuta wewe ili kuipata. 3. Jenga mtandao wa mawasiliano. Kuwa na mtandao mpana wa watu muhimu ambao wengine wanataka kuwafikia. Hii inakufanya kuwa daraja muhimu na la lazima. 4. Epuka kuwa rahisi kupatikana. Usijitolee haraka au kwa rahisi. Kuwa na hali ya uhaba inafanya thamani yako kuongezeka. Hata hivyo, sheria hii inahitaji hekima. Ukijifanya kuwa mbali mno na usiyepatikana kabisa, unaweza kuwakatisha tamaa watu na wakaelekea kwingine. Kuna wakati ni lazima uchukue hatua na kuonyesha kujali. Lakini hata unapochukua hatua, lengo linabaki pale pale: kuhakikisha kwamba watu wanaona thamani yako ni ya kipekee na hivyo kukufuata. Zaidi ya hapo, lazima uwe makini na mitego unayotumia kuwavuta watu. Mtego unaweza kuwa ahadi ya manufaa, taarifa muhimu au hata ukaribu wako mwenyewe. Lakini usiweke mtego utakaokufunga wewe mwenyewe baadaye. Kwa ujumla, sheria ya 8 inatufundisha kujenga thamani binafsi, hadhi na mvuto wa ndani kiasi kwamba Watu wanahisi kulazimika kukufuata. Nguvu ya kweli haiko katika kukimbia na kuomba nafasi, bali katika kuunda hali inayowafanya wengine waione thamani yako na wajilete wenyewe kwako. Wakati watu wanapokuja kwako, unakuwa na nafasi ya kuamua kila kitu. Na hapo ndipo nguvu yako inapokuwa. Sasa, ukizingatia maisha yako binafsi, iwe ni kwenye kazi, biashara, siasa au hata mahusiano. Je, umejijengea mvuto unaowafanya watu waje kwako kwa hiari au bado wewe ndiye unayekimbizana nao?
Tupe maoni yako kwenye comment. Hadi muda mwingine, bye bye.